Assalamu alaikum ndugu zangu wote wana Simba na wengine wote watakaosikiliza klipu hii. Mimi nimeona bora ni mjibu wa mdogo Manara katika klipu yake ambayo imekuwa ikizunguka akitoa maneno makali kumshutumu CEO. Mimi kwa kweli imenikera vibaya sana, na nazungumza kama Zakaria, sio kama kiongozi wote wa Simba, kwa sababu najua Simba ni kubwa sana, haiwezi kumjibu Manara. Lakini mimi nitamjibu kwa sababu imenikera, nimechukia na imeniudhi. Njia ambayo Manara anaitumia katika kutatua matatizo, whether ya kwake ni ya binafsi au vipi, sio mazuri. Ni very unethical, imekosa maadili kabisa. Huwezi kugombana wewe na kiongozi wako wa kazi alafu kaanza kutoa clip hizo kusambaa zikasambaa kwenye public, kwenye mambo ambayo ni ya ndani. Kama hakuridhika na jambo lolote ambalo CEO amelifanya, na yule ni binadamu kama wengine, anaweza kuwa amekosea, amemkosea Haji kwa namna yote, lakini sio namna yote itumia. Angeenda mwenyewe kumuona, au kama vile haitoshi, alikuwa na nafasi ya kuweza kuenda kwenye ngazi za juu, angeweza kuleta malalamiko yake kwenye bodi. Manara anapenda sana pia kulalamika kuhusu kulipwa 700,000, sijui miaka mingi anateseka na vitu kama vile. Mimi sielewi kwa nini alalamikia jambo ambalo analielewa wazi haliko vile. Ana muda mrefu amepewa mkataba wa milioni 4, hataki kusaini. Kwa nini? Ajibu hilo swali kwamba kwa nini hataki kusaini huo mkataba. Mimi naweza kuwapa jibu. Ni kwa sababu hataki kujifunga mkataba na Simba, kusudi aendelee kutumia mikataba yake mingine alionayo ikiwa pamoja na mkataba wa GSM. Sasa anapokuja kutoa clip kama hii wakati tunaingia kwenye dabi, anataka tusafiri vipi? Tafsiri tunayopata moja tu ni hujuma. Nia yake ni kutuhujumu. Ametumwa na nani? Tukianza kuunganisha mbili na mbili tutasema ametumwa na hao wanaowatumikia huko. Sasa yeye akisema malipo anayoyapata ni kwa kazi anazozifanya, tutajua vipi? Lazima ajue wapi pa kutenganisha kazi za Simba na wapi kazi nyingine. Asaini mkataba wa milioni 4, asifanye kazi sehemu nyingine. Sasa matokeo yake ndio haya. Nani atamwamini anachokisema sasa hivi? Anaweza kuwa ametumwa na hao ambao wanamlipa. Angalie sana haya mambo. Mtu anapelekwa kwenye michango ya harusi, anapewa pale milioni 10, milioni ngapi, anasema alikuwa anapewa mchango wa harusi, kumbe ilikuwa ni hongo kwa kazi fulani. Tunajua mambo yanavyotokea. Sasa kitendo chenyewe peke yake cha yeye kutoa hiyo clip yake wakati tuna dabi katika siku mbili tatu, hiyo peke yake ni hujuma kubwa sana. Ametumwa, anajua jinsi gani itadisorientate watu, alafu bado ameitoa. Haina excuse hata kidogo. Mimi binafsi nimechoka. Nimechoka na tantrums zake za kila mara, kama mtoto mdogo anakataza kufanya jambo, yeye anaendelea tu kupiga, ukimkaripia anapiga kelele. Haifai hata siku moja. Na sijui kama nani watamchukulia tu, lakini binafsi mimi nafikiri kama najiona yeye amekuwa mkubwa kuliko Simba, basi ni muda umefika sasa hivi aonekane kwamba yeye ni mtu wa kawaida tu kama watu wengine. Mimi mwenyewe ni expendable kwa upande wa Simba. Hakuna mtu ambaye yeye anaweza kudai kwamba yeye hawezi kutoka Simba au Simba ni ya kwake yeye. Sisi sote tuko pale kwa madhumuni ya kutengeneza Simba iwe bora na iweze kupata mafanikio makubwa. Utafanya pataje mafanikio ukiwa unatoa clip za namna hii kwenye public? Ni jambo la hovyo kabisa, na natakiwa, sijui hata kama atalijutia au kama ataomba radhi au atafanya nini. Lakini mimi ningetaka kwamba Simba safari hii isikalie kimya hili jambo, kwa sababu itaonekana kama anaogopa huyo mtu. Anaogopa kitu gani? Yeye ni nani? Simba imeanza mwaka 30 na ngapi huko nyuma watu wame
Miongoni mwa vitu vigumu kuaminika hata kama imesikika ni kifo. Hakuna mwanadamu ambaye anapanga ama anajua ni lini ataondoka duniani. Kifo ni fumbo kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu aliliweka katika maisha yetu ya kila siku. Kifo ni miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo mwanadamu hawezi kuvikwepa, kamwe hawezi kukwepa wala kuondokana na kifo. Na hii inakuja mara baada ya sauti nzito, ngumu, yenye nguvu kama ulivyoisikia hapo awali Kuambiwa ama kusikika kwamba hatuko nayo tena duniani. Ni swala zito na ni swala gumu sana kuaminika kwamba Hans Poppe hatupo naye tena duniani. Zakaria ambaye ni miongoni mwa watu wa bodi ya wakurugenzi huko Simba Tanzania amefariki dunia siku hii ya leo katika hospitali ya Aga Khan huko Dar es Salaam alikokuwa anapatiwa matibabu. Kupitia ukurasa wao wa Simba Sports Tanzania wameandika kwamba uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za kifo cha mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Zakaria Hans Poppe ambaye amefariki dunia usiku huu. Taarifa zaidi zitawajia kupitia kurasa zetu. R.I.P Hans Poppe, Simba nguvu moja. Ni habari ambayo imeshtua sana, lakini pia Wasafi nao, Wasafi News wa Wasafi FM wameandika tanzia. Mjumbe wa bodi ya ukurugenzi ya klabu ya Simba Zakaria Hans Poppe amefariki dunia leo Septemba 10, 2021 katika hospitali ya Aga Khan alipokuwa akipatiwa matibabu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Lakini pia Privandinho ambaye huyu pia ni mchambuzi na mwanamichezo mkubwa zaidi Tanzania, yeye ameandika kwamba Hans Poppe amefariki dunia usiku huu. Zakaria Hans Poppe alikuwa amelazwa katika hospitali ya Aga Khan akipatiwa matibabu. Pumzika kwa amani legend. Lakini pia Hasimu kwa sasa Bwana Haji Manara tunajua ni miongoni mwa watu ambao alifanya nao kazi kwa ujirani sana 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 kama mkurugenzi wake. Yamesema nimechelewa sana kusikia taarifa za msiba huu wa mzee wangu Zakaria. Imenifadhaisha sana na imeniondolea mudi yangu kabisa. Kwangu alikuwa mwanamichezo halisi, shupavu na ameacha pengo kubwa kwa mpira wetu na klabu yake kwa ujumla. Pumzika kwa amani Captain. Amepokea comments nyingi pia hapa ambako anasema mbele yake nyuma yetu, inalilahi wa inalilahi rajiun. Kwa ni habari za majonzi kuhusiana na kuondoka ama kufariki kwa Hans Poppe. Ikumbukwe kwamba huyu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye bodi ile ya wakurugenzi wa Simba Sports Club ambao walikuwa wakifuatilia kwa ukaribu sana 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 mienendo na mwendeleo wa club ya Simba. Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na misimamo mikubwa sana kwa klabu ya Simba. Lakini kupitia ukurasa wa EFM, Maulida Kitenge anasema alifanya mahojiano hivi karibuni na Hans Poppe ambapo alikuwa hospitalini na alisema alikuwa ICU akisumbuliwa na virusi cha corona. Hivyo kilichomuondoa Hans Poppe ni COVID-19 kwa mujibu wa taarifa za EFM. Na hii walimpigia simu live katika kipindi chao cha michezo na kumjulia hali, huku akisisitiza kwamba corona ipo ndugu, twende tukachukue chanjo. Sasa habari zaidi wamesema Simba atatuletea katika kurasa zao, ina maana taratibu za mazishi na mambo mengine mbalimbali ambayo yataendelea. Nijue tu ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe pia kama ni mwana michezo, lakini pia hata kama si mwana michezo, ni vyema kuungana pamoja na timu nzima ya wanachama wa Simba katika kuwatakia heri na pole katika janga hili kubwa la kumpoteza mfanyakazi wao, ndugu yao na mwenzao mkubwa Bwana Hans Poppe. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Amin. Mungu ametoa na Mungu ametwaa, jina lake lihimidiwe. Usisahau subscribe, lakini pia kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa familia ya Hans Poppe. Kumbuka Hatua TV tuko nawe sambamba na tutakuletea habari zote zitakazoendelea katika msiba huu. Hatua TV with you everywhere.